Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, huu sasa ni ugomvi. Hii ni moja ya comment ambayo nimenoti kupitia posti ambayo ameiweka Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ina dakika chache toka ameweza kuiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unakumbuka kwamba sasa hivi Dulla ndiye ambaye anaongoza kupitia namba 1 on trending kupitia ngoma yake ya Tuzo ambayo tayari ameipachika kupitia mtandao wa YouTube, na hadi sasa ni wiki sasa ngoma ile pale iko namba 1 on trending. Although kuna ngoma ambazo zimeachiwa na wasanii wengine lakini wameshindwa kumtoa namba 1 on trending kupitia ile ngoma ambayo inaongozwa kwa kutazamwa kwa muda mrefu kupitia mtandao wa YouTube. Tunafahamu Mbosso aliachia ngoma na Yami lakini alishindwa kumtoa Dulla Makabila kupitia namba 1 on trending. Lakini sasa hivi tunafahamu Juma Jux na Diamond Platnumz nao wameachia ngoma ya Olul, moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii saa hii hapa, na ina siku moja ikiwa na views 500,000 kupitia mtandao wa YouTube wa Juma Jux, ambapo ngoma hii hapa imepachikwa kupitia mtandao wa YouTube wa Juma Jux. Sasa hadi sasa hivi ngoma hii hapa iko namba 3 on trending, huku ikiwa inakuja kwa kasi kupitia zile namba za juu. Sasa Dulla Makabila kwa kuliona ili hapa amekuja na ujumbe ambao unasomeka hivi: mwenye mawasiliano na watu wa YouTube anisaidie tuongee nao, wanishushie ama wanishushe pale kukaa trending zaidi ya wiki hii, sio kawaida, pengine kuna tatizo la kiufundi. Yani ni kama vile Dulla Makabila anataka watu wa YouTube sasa waingilie kati umtanange kupitia upande wa YouTube na waishushe kupitia ile trending, kwa sababu sasa hivi ni wiki ngoma ile pale iko namba 1 in trending na sio kawaida. So ni kama vile Dulla Makabila anaona kabisa wa kumtoa trending YouTube ni YouTube wenyewe, lakini si hizi ngoma za wasanii ambazo zimeachiwa sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii. Nilikwambia kwamba Yami ameachia ngoma na Mbosso Khan, Nitadumu Naye, moja kati ya ngoma kali kabisa ambayo inaongoza kwa kufanyiwa challenge kupitia mitandao ya kijamii, lakini still bado hajamtoa Dulla Makabila kupitia namba 1 on trending kupitia ngoma yake ya Tuzo. Lakini sasa hivi nafahamu ngoma ambayo ina siku moja kupitia mtandao wa YouTube, Ololufel, ngoma kwake Juma Jux ambayo kamshirikisha Diamond Platnumz, mpaka sasa hivi iko namba 3 on trending, lakini bado haijamtoa Dulla Makabila namba 1 on trending. Sasa Dulla bana, muona huu mtanange bana uingiliwe kati na YouTube. Sasa ngoja nikasome comment mbili tatu kutoka kwa walimwengu ambao wamekuja comment kuhusiana na jambo hili hapa. Kuna comment ya Eliud Samuel anakuambia ila Abdalla. Lakini kuna comment ya It is Mark anakuambia YouTube na wao wanataka tuzo, wape tuzo na wao ya kukalisha hapo wiki nzima. Lakini kuna comment ya Ashim anakuambia umeanza kujishtukia unaenda kushushwa. Lakini kuna comment ya Aisha anakuambia hivi Dulla bado unamkumbuka Zailisa. Lakini kuna comment ya Irene anakuambia kukaa namba 1 in trending 2 views million. Bana, kama vile jamaa anamwambia kukaa namba 1 on trending unakaa, lakini mbona views wachache? So hii ni comment kutoka kwa walimwengu. Lakini kuna comment ya Mr Mazagazaga anakuambia Tanzania bila nyie hakuna mahali Dulla Makabila angeweza kufika kama hapo ambapo ameweza kufika. Lakini kuna comment ya Phil Brown anakuambia we sema unaelekea kushushwa, mbona Komasa Va imekaa zaidi ya mwezi. Dulla Makabila kama wimbo ni mzuri ni mzuri tu yo. Ni kama vile jamaa anamkumbusha kwamba Komasa Va ya msanii Diamond Platnumz iliwahi kukaa namba 1 on trending takriban mwezi mmoja na haijashushwa. Dulla sasa hivi ana wiki moja, so atulie kwa sababu kuna ngoma ambazo zilishafanya mabalaa kipindi hiyo hapo. Bana, hili ni jambo kubwa ambalo linaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, ujumbe wa Dulla Makabila ambao wengi wametafsiri kwamba unawalenga Juma Jux na Diamond Platnumz ambao wameachia ngoma ya Ololufela ambayo inafanya vizuri kabisa. Challenge tumeona ni nyingi kupitia mitandao ya kijamii, lakini ni moja kati ya ngoma ambayo ni audio, lakini jinsi ambavyo inatazamwa kwa wingi utaona mapokezi ni makubwa, kwa sababu sasa hivi na views 500,000 kupitia mtandao wa YouTube, lakini iko namba 3 on trending ikiwa inakimbizia ile nafasi ya kwanza ambayo inakamatiwa na Dulla Makabila. Endelea kuenjoy na Gangana Infoz Channel kila siku. Mimi ni Jackson Jambele, Bizman na komeka safi kabisa.